Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kila mtu anajidaia na kila alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kila alicho nacho.
Yep. Na msimkosoe kwa sababu kila mtu anajivunia jinsi alivyo, anafurahia jinsi alivyo, vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nafasi yake inabidi enjoy maisha.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi bwana hana wowowo, lakini kwa kiasi chake anajitahidi, anajitahidi, anajitahidi kwa kila alichopewa na Mungu.
Eh?
Sasa hebu tuangalie hapo bwana Mange Kimambi akiwa anakata mauno.
Anapiga ngoma ya jeje yupi jeje.
Alafu unajua Mange Kimambi bwana ni mtu ambaye anajiamini sana alafu anajikubali.
Yeah. Na ni
Yaani kwa shape lake alionalo watu waga wanamcheka sana, wanamtukana sana. Alafu natumaini Mange Kimambi yuko Marekani ambako huduma zinapatikana chapu bila gharama yoyote ya usafiri na nini.
nyingi sana.
Yaani kule ni gharama ya matibabu tu.
Yeah.
Angekuwa kutokana na matusi ambayo anatupiwa, angekuwa ameshajichanga amejichanga akaweka na yeye
Angekuwa ameshafanya. Atengeneze. Kuna story imeweza kuleta na Tugeza Mnalavu. Anasema kwamba mimi natamani niwe na mwili kama wako na mimi nipate mwanaume wa kizungu.
wa Mange Kimambi.
Alafu Mange Kimambi akamwambia hivi, mimi mwenyewe naomba unisaidie, unisaidie basi niweze kupata mtu wa kunitengeneza miguu. Miguu na mimi iongezeke kidogo. Kwa tumiguu tumekuwa tudogo sana.
Tumiguu tudogo.
Kwa hiyo Mnalavu akamwambia kwamba hapana, hivyo hivyo umependeza, maana mimi mwenyewe nataka nije huko huko kwako, ili nije kuwa nipate na mimi white man.
Kwa hiyo Mnalavu anataka atoke kwenye ule ubonge mpaka
Bonge mpaka aende kwa Mange Kimambi apate white man. Yaani anachotaka ni mzungu. Kwa hiyo ameshaona uzungu ndo dili, kwa sababu anamwambia kwamba hivi, unaona sasa hivi mazawadi kila siku surprise, juzi ulikuwa na kwenye ndinga mpya Mercedes Benz, leo tena ndinga mpya. Kwa hiyo wazungu wanahudumia vizuri.
Kwa hiyo mwili wa Mange Kimambi anaweza kupata bila mazoezi, bila nini
Yeah. Bila ni yani anataka apige masaji ya kutosha mpaka abaki kama Mange Kimambi. Kwa hiyo itakuwa sio mtu tena, yeye atakuwa ni sio mtu yani. Jiulize mtu abaki kama alivyo ule mwili ule unavyomfahamu na love, alafu leo hii apungue vum, ting, kwa Mange Kimambi pale ni hatari.
mkubwa. Bwana, hebu tuangalie hapa video Mange Kimambi akiwa anacheza. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, Timu Zari bwana wakaja wakapost hiyo video na kusema hivi, huyu ana dansi au anafanya nini?
Maana eleweki.
Bana, maana eleweki.
Anazunguka mwili mzima. Anacheza huko anajirusharusha. Jamani. Kucheza ni kazi.
Pia hapo mwingine akasema kwamba anafanya nini? What is she doing?
Anacheza. Anatwerk.
Pia hapa akaja akasema kwamba she need to rest. She need to rest.
Anacheza, anakuwa anaenjoy muziki.
Pia akasema kwamba spare my lips. Sasa kwamba kama mzimu.
Na ambavyo hampendi. Yaani hapa nyewe mnakajadili hivi, akija kwanza kwa chamba mwanza kusema tena Zari, si Mange Kimambi ana tabia mbaya. Mmekaanza wenyewe kama mzimu.
Alafu hawa ndio wako wanamtafutia bosi wao matusi.
Yeah, kwa sababu yani sio Zari anaongeaga siku zote, anakuwa anaongea mtu mwingine, alafu kenyewe kaja kuajibu mwanza kusema kwamba Mange Kimambi anamchokoza Zari the Boss Lady, sio vizuri nini nini, anakuwa na roho mbaya.
Kumbe ni nyie.
Kumbe nyewe ndio mlikachokoza kadada ka watu, kama ametulia zake, mkaanza ukachokoza mara kiuno kigumu kama mbao, mara mzimu, sio vizuri. Kana enjoy maisha kama kawaida.
Huyu mwingine anasema kwamba kiuno kama mbao.
Kigumu.
Kigumu kama mbao.
Haya.
Huyu hapa akasema sio mbao tu, muninga.
Mti ambao eleweki, mgumu kinyama.
Huyu hapa anasema kwamba yani kwa uchezaji huu akitoka hapo hoi. Anatumia nguvu eti.
Anacheza, of course anacheza kwa mwili wote, yani huku juu anacheza, lakini angetakiwa hapa acheze, atikise nyama, lakini nyama hazipo.
Kama ni Zari.
Kumbe yeye anatamani pia kucheza kwa kutikisa nyama, lakini nyama hazipo. Kwa hiyo inabidi tu acheze hivyo mwili wote una rotate. Zungusha. Zungusha.
Sasa kwamba kiuno kigumu kama nguo za genge la Mangi.
Kama genge la Mangi.
Eti kiuno kigumu kama nguzo za genge la Mangi.
Okay.
Sasa kwamba I swear ana pepo la jini kahaba.
Kwa nini sasa jamani kucheza hivyo? Alafu unajua hapo kuna sauti inasikika mwanaume wao kwa pembeni kwa maana yake limwamba lilikuwa limetulia, alafu ambia cheza. Angalia mtoto wa watu anaanza kujigaragaza anacheza nini?
Tumia nguvu.
Tumia nguvu nyingi sana. Wow, na wazungu wenyewe hawajui kibao la kizuri. Yaani ukicheza so yes, kajua kucheza aka ni hatari. Kumbe Watanzania wanajua kuchambua nani anayejua katika, nani anayejua kucheza na nini. Lakini wazungu chochote wanachokifanya kwa na kwa yes, nice.
Wow.
Wow, so amazing, you know? Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sijui kapiga picha kwenye nyumba ya nani leo. Kwani ana kanyumba?
Umonda ana nyumba yake kali, apartment moja makini sana. Anakwambia sio ya kwake, lakini anapoishi kwa sasa hivi kapangiwa na soon tunaenda kupata mjengo wake. Anakwambia atakuja atuonyeshe nyumba yake mpya ambayo ya kwake, sio tena ya kupanga, si ni ya kwake. Tukiwa kutulia, maisha kwake ameshakuwa burudani. Mange Kimambi yuko vizuri sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba pale kwamba atakapopata mapumziko nitamtumia vidonge aweze kumeza vya maumivu.
Kwa sababu atakuwa mwili mzima unauma kwa kucheza.
Unauma kwa kucheza.
Okay?
Kwa sababu kwamba kwa kweli naye tu aende Takei. Tumempa ruhusa.
Akafanya surgery.
Afanye surgery.
Maana si kwa muonekano huu alionao.
Sasa yule akitaka surgery aende Takei.
Pale pale tu Marekani. Labda mabingwa, so unajua sometimes tunatofautiana. Tunatofautiana ndio maana
Kwa sababu mambo ni India,
kuna mataifa ambayo ni wataalamu wa afya.
Dubai, Takei.
Dubai na penyewe wanafanyaga mambo.
Wanafanya, anasikia Nigeria pia wanafanya.
Kwa hiyo maana yake ukienda vituo kama vile hospitali bingwa ndio unaweza kukuta huduma kama zile. Kwa hiyo unakuta unaishi Marekani lakini mtu anaenda kufanya hata surgery hata Spain huko. Anatoka Afrika anaenda kufanya surgery hata kwamba hata kama Kenya ipo, si Nigeria ipo, lakini anasema kwamba hapana, nataka nikafanyie kwa wazungu, watu weusi waamini. Unajua tuaminiani sisi weusi.
Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kiuno chuma, mlingoti chuma. Kiuno chuma, mlingoti chuma.
Kiuno chuma, mlingoti chuma.
Yani kwamba nadhani hapo ni kiuno chuma na mwili mwingine wote.
Chuma, mwili chuma. Okay.
Kwa sababu kwamba please don't kill me. Kwa sababu kwamba anafanyaje huyo jamani? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema my lips please. Zari Nation naomba ifute hii video. Kwa sababu kwamba vipi kwema huko? Kwa sababu kwamba huyu Aisha kichwani kama hayupo sawa hivi. Ongea saa kwamba mifupa tu ndio inacheza hapo maskini. Kwa sababu kwamba afu baadaye akimaliza hapo wanasema kwamba afu baadaye ukimaliza hapo watumia deep heat. Kwa sababu kwamba mniache jamani nilale please. Kwa sababu kwamba naona mashaka kwamba naona mashaka shetani si shetani balaa yupi huyu jamani. Kwa sababu kwamba imekuwaje tena jamani. Kwa sababu kwamba kumekucha mkeni.
Ni hatari.
Baadhi comment za watu hizo, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.